Leo wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa ambao ni wawakilishi wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi na Watanzania wote tumekutana Dodoma. Kwa pamoja tunapitisha azimio kumpitisha Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa mgombea pekee wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile tunampitisha Daktari Hussein Mwinyi kuwa mgombea pekee wa nafasi ya urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Leo tunamaliza kazi, tunafunga njia. Kama kulikuwa na mtu anaota kuja kugombea urais, hiyo imeenda, hiyo imeisha. Leo ndo shughuli imeisha. Na kama kuna mtu aliwahi kuwa na ndoto hizo, labda akagombea kwenye chama cha mama yake au cha bibi yake, lakini kwa Chama cha Mapinduzi leo shughuli tumemaliza. Ni Daktari Samia Suluhu Hassan na Hussein Mwinyi.
Mheshimiwa, kipi hasa kimesababisha nyinyi muwapendekeze hao?
Watanzania tumeguswa na utendaji kazi wa viongozi wetu wa kitaifa. Watanzania wote leo wameona taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Zanzibar na upande wa Tanzania bara. Kila mmoja mwenye masikio anasikia, mwenye macho anaona, ambaye ni kiziwi na haoni anagusa kwa mikono yake, anaona hiki ni chumba cha darasa, huu ni mradi wa maji. Kwa ufupi ni kwamba miradi ya Daktari Samia Suluhu Hassan na Hussein Mwinyi imewafikia Watanzania. Kwa hiyo tumeguswa na namna ambavyo wanachapa kazi. Zawadi pekee ya kuwapatia ni kuwarudisha madarakani ili waendelee kusukuma gurudumu la maendeleo kwa Watanzania.
Asante sana. Naitwa Deo Mwanyika, ni mbunge wa jimbo la Njombe mjini na mwenyekiti wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tupo kwenye kikao ambacho kilikuwa na ajenda mahususi ya kupokea utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM Tanzania bara pamoja na Zanzibar. Lakini kilichojiri ndani ya ukumbi huu ni kwamba baada ya kupokea utekelezaji wa ilani wa pande zote mbili, tumegundua kwamba kwa kweli ni utekelezaji uliozidi kiwango, ni utekelezaji uliotukuka. Na viongozi wetu hawa wawili, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, wamefanya kazi kubwa ya kuongoza chama chetu na kuziongoza serikali kutekeleza mambo makubwa ambayo hayajawahi kutokea. Tumekuwa na marais wengi na mmemsikia hata Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete mle ndani, naye amekubali kwamba kwa kweli utekelezaji huu ni ule uliotukuka. Sasa kutokana na hilo basi, wananchi wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa CCM leo hii wakaona kwamba hivi, kwa nini kama tuna watu kama hawa wanaweza kufanya kazi kubwa kama hii, kwa nini tungoje mpaka mwezi wa 5 wa 6 kuwateua? Kwa nini tuwe na sintofahamu? Kwa sisi tumeamua kwamba ni bora tuelewe toka leo tukitoka hapa kwamba tunakwenda kuambia wananchi kwamba sisi hatuna wagombea wengine zaidi ya wawili. Ni kwa sababu moja tu, yaliyofanyika ni makubwa mno, hayajawahi kutokea. Hata mimi kwangu Njombe ni shahidi na watu wote wa humu ndani ni mashahidi. Tumeona klipu za dakika 40 40 za miradi ambayo huwezi hata kufikiria kama uko Tanzania. Ndugu zangu, katika hali kama hii hatukuwa na namna.
Ni hivi, Chama cha Mapinduzi, chama tawala, kilikuwa kina option ya kutayarisha kanzu yake siku ya Ijumaa ambayo ni siku ya kuswali, itayarishe siku ya Alhamis, itayarishe siku ya Jumatano au vinginevyo. Chama kwa kauli moja inaelekea sasa, tunaenda kuiandaa sisi kanzu yetu siku ya Jumatano, ikiwa na maana kwamba tutatoka na maazimio ya mgombea wetu na yeye apate nguvu ya kuona kwamba chama kinaheshimu kasi yake, ubunifu wake na utendaji kazi wake ambao umepimwa na kuzidi pasipo kifani.
Leo taifa limezizima, imeonekana kweli Chama cha Mapinduzi ni chama tawala, ni chama dola kwa maandalizi yote na kila mmoja anashuhudia. Sasa kujibu swali lako kwamba nini kinafuata baada ya hapa, umemsikia makamu mwenyekiti amesema kazi inayofuata hapa ni kwenda kushika dola 2025, na sababu tunayo, uwezo tunayo, nia tunayo. Vitu vya kwenda kuwaeleza wananchi ni vingi. Nchi hii kila eneo limepitiwa na miradi.
Ukizungumza aliposema Mheshimiwa Rais kazi iendelee, kazi imeendelea. Nyote ninyi nadhani mmekuja na treni ya umeme mpaka Dodoma. Kuna daraja la Busisi, kuna bwawa la Mwalimu Nyerere. Nchi hii vimejengwa vituo vya afya kila kata, vimejengwa shule, zimejengwa shule za wasichana, shule za wavulana za mikoa, barabara zimejengwa, viwanda vimejengwa. Tuna maneno mengi ya kwenda kwa wananchi kuwaambia, tazama haya ndio tuliyofanya, tazama ilani na mkataba tulioingia na ninyi kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi haya yametekelezwa. Tumewavua ndoo wakina mama, vifo ambavyo vinasababishwa na changamoto ya ukosefu wa vifaa pamoja na hospitali leo vimepungua. Tuna maneno mengi ya kusema. Leo tunaondoka kwenye mkutano huu, kila mbunge anashangilia kwamba anaenda kwa ujasiri, ana maneno ya kwenda kuwaambia wananchi, na wananchi wa Tanzania chief wanaelewa.
Naitwa Vitalis Ndairagije, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Ngara, mkoa wa Kagera. Kilichotufanya tupendekeze majina haya mawili kwa maana ya Dr. Samia Suluhu Hassan kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Dr. Hussein Ali Mwinyi kugombea urais Zanzibar ni kutokana na taarifa tulioletewa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 hadi 2024. Mambo yote yamejidhihirisha kwa maana ilani imetekelezwa kwa 100%. Yale machache ni ya kukamilisha. Kufikia mwezi wa 7 tutakuwa wamemaliza kazi. Kwa hiyo ndio sababu imetufanya tupendekeze majina hayo.
Jina naitwa Yahya Alhamisi, mbunge wa Kijini Zanzibar, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM ambao ndio tunatekeleza maamuzi ya Chama cha Mapinduzi. Kwanza tunamshukuru Mungu kwamba mkutano huu umekwenda vizuri, wajumbe wote tumefurahi katika mkutano huu na ajenda zote ambazo zilikuwa katika mfumo wetu wa Chama cha Mapinduzi zimepita na tumezikubali wajumbe wote kwa pamoja. Tunashukuru kwamba maazimio kwamba Mama Samia mitano tena, japo kwamba ndani ya dakika 10 dakika 5 tutapiga kura, lakini Mama Samia mitano tena anatosha, na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa upande wa Zanzibar mitano tena inatosha.
Kwa nini mliharibu kura 7 na hamkuwa na shangwe wakati makamu anatangazwa?
Hatukuharibu kura zile kura ni wazee tu walikuwa kidogo macho yao hawakuona vizuri, lakini wale hakuwa na kusudio la kuharibu kura. Hakuna hata mjumbe mmoja ambaye angalikubali kuharibu kura ile, lakini wale wazee macho tu kidogo walikuwa hawakuona vizuri. Hakuna mjumbe ambaye wa mkutano huu atakayeharibu kura.